Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Kwanza nitumie nafasi hii pekee kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake. Ni msimu mpya, ametupa tena kibali kwenda kuanza msimu mpya huu. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwawakilisha wachezaji wenzangu kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri, tumekuwa na kipindi kizuri kuhakikisha kwamba tunaanza ligi vizuri, na kikubwa ambacho sisi tunatakiwa kukifanya ni kile ambacho walimu wetu wamekifanyia kazi juu yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Yanga. Nikiri tu kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo mzuri, na sisi tunalijua hilo la kwamba ukitaka kuwa mchezaji mzuri au ukitaka kuwa bora lazima ucheze na timu iliyo bora. Kwa hiyo kwa hilo sisi tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri, lakini pia kufuata maelekezo na mafunzo yale ambayo walimu wetu wametufundisha kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuyapate kuyafanya na kuyatimiza yale ambayo walimu wetu wametuelekeza kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Okay, Captain, mnakwenda kucheza na Young Africans, timu ambayo iko vizuri kwenye eneo la ulinzi na ushambuliaji. Pengine tuambie na mmejipangaje sasa kwenda kuwadhibiti Young Africans katika eneo la ulinzi na la ushambuliaji?
Kama nilivyosema kwamba benchi letu la ufundi likiongozwa na mzee wetu Mzee Mgunda, hilo wameliona na wamelifanyia kazi kwa upande wetu sisi kuhakikisha kwamba tunapoenda kuanza mchezo wetu kesho dhidi ya Yanga tunaingia kwa umakini kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeelekezwa kwa uzuri wa Yanga na mapungufu ya Yanga tunaenda kuyafanya ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.